Alikuwa anaitwa Beatrice, alikuwa anaishi na hapa hivi, na Mungu akamsaidia akaenda America. We are still in touch. She was studying music, and when she was leaving akaniambia, nimekuachia hiyo keyboard, a very small keyboard. Tulikuwa hata sijui iliendanga wapi, tulikuwa tumia hapa church. Then God blessed us with another one, which is still working. Alafu sasa tukapata hii. This one was bought by some brothers and sisters who walishirikiana tu, wakashikana wakasema, we want to bless the church with a keyboard. We didn't hata hatukutumia pesa ya church. So we are a blessed church. Praise the Lord. Na wakaileta hapa, wakapatia pastor, wakasema hiyo tumieni. Praise the Lord. And it has served as well. So venye tulilemewa, our brother here Max akaona shida yetu akatusaidia na hii kuangi ya church, by the way, msiconfuse. Hii ni ya kuomba, tunakwanga tumeomba tu. Ni venye tunajifanyanga ni yetu. Praise the Lord. This one belongs to our brother. Mpigeni makofi, he has been very helpful to us. Lakini pia ukiomba usiombe sana, usianze kuwa mzigo kwa watu. So we trusted God and continued trusting God to get our own keyboard. We had a committee or a group of people working for that purpose. And today we are happy to report and we are happy to thank God because we have a new keyboard in church today. Praise the Lord. Hii ni yetu. Hii hatuwezi ulizwa na mtu. Hii tuko na right ya kuitumia anytime, any day. So I want it to be brought, ifunguliwe ndio tuipatiane na viongozi wakuje tafadhali tuiombee. And those who are in that committee, nataka pia wakuje hapa, kina Sister Margaret, kina Nyambura, my wife. Hao wengine siwaoni hapa, Kish na Sam na Kush. Wamefanya kazi mzuri, wamediscuss, wametafuta. In fact, hao ndio wamefanya hii kazi, siwezi sema ati ni mimi. I only coordinated, and I'm happy because they did a very good job. And now we have it. Amen. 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 Tutaitest after church. But I want us to stand up. Kila mtu asimame. I want our leaders who are here, akina Njuguna kujeni, akina Irongo kujeni, akina Mboti kujeni. Tunataka kuiombea. Kujeni juu tafadhali ndio tuweze kupigwa. Amen. So what we'll do is tutai hand over to Praise and Worship Ministry kwa sababu hao ndio watakuwa custodians. Tutaki kusikia ati tena imeanza kuharibika. Si mzito, chukua tu. Shika hiyo side, na mimi nishike hii side. Hapo ndio part mnapiganga makofi. Amen, amen. So together with two microphones, pia hizo acha ziletwe tuziombee. These are new microphones we also got. Na tumepata quality, the best that you can get in the market. Inaitwa Shure. So that wakiimba vibaya wasiseme ati ni the microphone.
Tutajua ndio hao wanaimba vibaya, si ati ni speaker na microphone. Praise the Lord. Amen. So that we save our time, I'll ask two of our leaders just to pray. I will ask our brother Njuguna to pray, and also Elder Irongo. Muombe hizi vitu, just dedicate it to the Lord. The Bible says it is the dedication by the priest that removes all the sin from the vessels presented to the temple. Praise the Lord. So, patieni microphone. Ataomba tu, alafu tutazipokea kama kikundi cha praise and worship on behalf of the church. Amen.
Let's bow our heads and pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we want to thank you. You have been a good God unto our lives. Thank you, Jehovah God, for remembering this church at a time like this. Indeed, we have been struggling to have a better keyboard, and God's time is the best. This is the time, Jehovah God, that you have given us a new microphone, two new microphones, and a new keyboard. And how we pray, Jehovah God, for this instrument. As we dedicate it this afternoon, Jehovah God, let it glorify your holy name. When the choir and the leaders of the choir uses this instrument, Father, let it be a blessing to this church and even in the neighborhood, Jehovah God. Let the people who will be passing by, when they hear the sound of this keyboard, they should be attracted to come and worship with us, O Lord. You are our God at all times. Wĩ Ngai mahinda mothe Mwathani. Noguo nĩguo tũĩ Jehova matu-inĩ. Nĩ twakũgatha na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na ndũriganagĩrwo nĩ andũ aku Mwathani. Ithe wa matu-inĩ, nĩ twerekereria moko-inĩ maku tũkĩmenyaga indo ici nĩ igũtuĩka cia gũteithia kanitha ĩno na kwambararia Mwathani. We thank you, Father, because you have blessed us in many ways. And we are expecting more blessing, Jehovah God. And this church is going far, not by might, not by power, but by the precious blood of Jesus Christ. We surrender our lives before you. In Jesus' name we pray and we believe. Amen.
Asante Mungu wa rehema, nakushukuru ni kwa sababu wema wako na utukufu wako. Tangu asubuhi Mungu wa rehema umekuwa nasi. Pale tumefika Mungu wa rehema ni mkono wako. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya baraka hata katika nyumba yako Mungu wa rehema. Hizi vyombo Mungu wa rehema ambazo tulikuwa tunatamani Mungu Muumba ndio kazi yako ikaanza kuendelea, na hivi sasa zimeweza kufika pale hapa. Twakutukuza Baba, twasema ni asante. Twakulilia siku ya leo Mungu wa rehema ya kwamba vile zimekuja hapa zikaweza kuwa za baraka na hata kuinua kazi yako Mungu Muumba. Asante Baba, zimetengenezwa na mikono ya watu Mungu Muumba. Tuomba iwapo kama kuna neno lolote ama jambo lolote liliweza kufanywa kinyume Mungu wa rehema, tuombe ukatakaza Mungu wa rehema. Tunyunyizia damu yako Yesu Kristo na kutakaza Mungu wa rehema. Asante Mungu Muumba, twakushukuru Baba, twasema ni asante ni kwa sababu unatupenda. Twakushukuru Muumba ni kwa sababu hata waimbaji Mungu wa rehema, tuombea baraka zako Mungu wa rehema, wanapotumia hizi vyombo Mungu Muumba zikaanza kuleta baraka zaidi hata kufikia watu wengi. Twakushukuru Baba ni kwa sababu wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe Mungu wa rehema. Tunakuuliza Mungu wa rehema, hata ukizidi kubariki ya kwamba utazidi kufanya kazi yako na kazi yako itazidi kuendelea. Ni kwa sababu nasema kwamba hii ni kazi yako Mungu wa rehema na utajitetea, ni kwa sababu uko na uwezo na nguvu, na ni katika jina la Yesu tukiamini, amen.
Makofi tafadhali. Amen. Amen. Sio ni maendeleo. We are going on ahead. We are going to change many things. Be patient. Things are on the move. You will see a lot of change. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We are working on them. So be patient. Kila kitu itakuwa sawa. Very soon we shall put our screens so that you can follow as we sing.
and God will bless you. Praise the Lord. Before they sit down, I want us to just pray for our brother Max. He has been very good to the church. Ametupatia na keyboard yake. Hata hii kamera ni yake, si ati ni yetu. Utuombee pia wewe tupate yetu. And he has been a very helpful brother. I wish and pray that all of us can be as dedicated as him, as gracious to the church. Usiseme hiyo church haina nini na uko nayo nyumbani. Just bring it to the house of God. Let us use it as we trust God for our own and as we continue blessing the word of God. Praise the Lord. So I'll ask my wife just to pray a prayer of blessing to him. Sasa tutakurudishia keyboard yako finally. Tumekaa nayo sana, lakini asante sana. Amen.
Okay, let's believe. Everlasting Father, in Jesus' name, we thank you, we bless you, we honor you, and we exalt you because of who you are, O God. Above all, this afternoon, I want to thank you because of our brother Maxwell, O God. Thank you because of the generosity he's been able to grant unto us, O King of Glory. And this afternoon, O King of Glory, my Father, with all authority from you, O God, I speak a blessing upon him, O Jehovah. And I pray and ask the Lord, my Father, may he never lack, O God. May he never lack, O Jehovah. May he never lack, O God. Go before him, O King of Glory.
Yes, Lord.
Open every door, O Jehovah.
Yes, Lord.
Let your favor be upon him, O God.
Yes, Father.
Let your mercy be upon him, O God, because of this act, O Jehovah.
Yes, Father. Yes.
Do not forget it, O God.
Yes, Lord.
Write it in your book of remembrance, O God. The fact that he's been
Yes.